Kwa majibu. Tunaendelea na Wizara ya Nishati na mwita Mheshimiwa Anton Albert Mwantona aweze kuuliza swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali langu namba 83 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, Mheshimiwa, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la Mheshimiwa Anton Albert Mwantona, mbunge wa Rungwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, vijiji 25 vilivyobaki katika jimbo la Rungwe vitapatiwa umeme kupitia mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili, ambapo kwa sasa mkandarasi yupo katika eneo la mradi. Kwa mujibu wa mkataba, mkandarasi wa kazi hiyo ambaye ni ETDCO atakamilisha kazi kwenye vijiji hivyo mwezi Disemba mwaka 2023. Asante Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mafupi. Mheshimiwa Anton Albert Mwantona, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nitoa masikitiko yangu makubwa. Nimekuja mara nyingi hapa kwa mradi wa REA namba 2 ambao ni vijiji 25. Ukizingatia mradi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ulikuwa ni mradi wa 2014 ulianza. Hivi vijiji vilitelekezwa. Vijiji 25 vilitelekezwa. Nimekuja hapa mwaka jana mwezi wa pili bunge, naibu waziri mwenyewe hapa hapa amesema kwamba mwezi wa 4 mradi ulikuwa umeshakamilika. Nimekuja bunge la mwezi wa 6 kaambia mwezi wa 9 mradi ulikuwa umeshakamilika. Tumekutana na waziri mwenyewe amekuja kufanya ziara kule nyumbani jimboni kwangu, amefanya mkutano na wananchi pale Tukuyu, akawaambia mpaka Disemba mradi ulikuwa umeshakamilika. Leo hii naambiwa hapa Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba mradi huu umechanganywa na REA namba 3 awamu ya pili na utakusha Disemba 2023. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, labda wizara ikuelewa vizuri swali langu. Huu ni mradi REA namba 2 ambao ni wa muda mrefu. Nilikuwa naomba nipate majibu, ni lini mradi wa REA namba 2 vijiji 25 utakamilika? Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la pili, REA namba 3 awamu ya pili nilikuwa na vijiji 36. Mpaka ninavyoongea hapa ni vijiji vitatu tu ambao vimeshawashiwa umeme. Kuna kijiji cha Mboyo kata Isongole, kuna kijiji cha Ndwati na kijiji kingine cha Lienje kata Ikuti. Vijiji vitatu tu, Mboyo kata Upepo, Ndwati kata Isongole pamoja na Lienje kata Ikuti. Na deadline ilikuwa ni Disemba mwaka 2022. Leo tunaambiwa hapa kwenye swali la msingi, naambiwa kwamba tunapeleka tena mpaka Disemba 2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nafikiri lazima tuwe serious kwa sababu wananchi wetu wanatusikiliza, ahadi zinazotoa serikali na sisi tunawaambia. Leo naambiwa 2023 ndio mradi utakamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nipate ufafanuzi wa serikali, mambo gani ambayo yamepelekea kubadilisha deadline kutoka Disemba 2022 mpaka Disemba 23.
Asante. Asante Mheshimiwa, umeeleweka.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati, nafikiri umemuelewa Mheshimiwa mbunge. Hoja yake ni REA namba 2, umeizungumzia REA namba 3. Kwa wataka ufafanuzi na commitment ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Anton Albert Mwantona kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama swali lilivyokuwa limeuliza, ilikuwa ni kwamba ni lini vijiji vilivyobaki katika REA 2 vitakamilishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kule mwanzo vilipochukuliwa hivi vijiji 25 vilitakiwa vifanyike katika REA 2 lakini havikufanyika, vilibaki. Na kwa sababu maelekezo ya serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kwamba hii awamu ya REA awamu ya tatu mzunguko wa pili usiache kijiji hata kimoja bila kupelekewa umeme. Kwa hiyo vijiji hivi 25 vimeunganishwa kwenye mkataba wa REA 3 round 2 ili na vyenyewe vifanyiwe kazi na vikamilike. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupanga ni kuchagua. Tutawaelekeza wenzetu wanaotekeleza mradi kwenye maeneo haya ili wahakikishe kwanza katika scope hii wanashughulika na vile vijiji ambavyo ni vya muda mrefu, alafu hivi ambavyo vilikuwa ni vya REA 3 round 2 waje wavimalizie kwa kadri tunavyosogea mbele. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, swali jingine ambalo ni la msingi ambalo ameuliza kuhusu kubadilika kwa muda wa kumaliza mkataba wa REA 3 round 2 kutoka Disemba mwaka jana kwenda Disemba mwaka huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu kubwa ziko mbili. Sababu ya kwanza ni ile ambayo tulishaeleza ya matatizo tuliyoyapata ya kuongezeka kwa bei na changamoto zilizotokana na uviko. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo jingine ni tatizo chanya ambalo ni kuongezeka kwa kilomita 2 kwa kila kijiji katika mradi huu ambao unaendelea. Kwa hiyo kwa scope ile ya zamani ambayo itakiwa ishe Disemba, baada ya kuongeza zaidi ya nusu ya ile scope Imekwenda sasa kufikia mpaka Disemba mwaka huu, na tunahakikisha kwamba tutavutana na kukabana na wakandarasi ili hizi kilomita 2 ambazo zinaongezeka kwenye vijiji vyetu Disemba mwaka huu kazi yote iweze kukamilika katika maeneo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti.